Kama kawaida, Yanga ni timu ambayo ina ukuta mzuri. Tuna tatizo tu kidogo pale kwenye swala la ushambuliaji, ila naamini kwa kuwa tumekaa muda mrefu nje kwa hizi wiki mbili, najua kocha kuna vitu ametengeneza. Mfano mzuri hata mechi yetu ya kirafiki uliiona kuna mapungufu mawili matatu ambayo yamepunguzwa, ila kiukweli mpira ni uwanjani. Kwa hiyo twende kesho, Namungo ni wazuri kama mnavyowajua, ila cha muhimu sera yetu ni ile ile, pointi tatu muhimu tunaenda kuzichukua kesho uwanjani. Simba kwa misimu mitatu alichukua kombe, si ndio? Ni mtu ambaye tunamjua ana makali sana kwenye upande wa ushambuliaji, si ndio? Na kitu ambacho sioni shida kwa sababu Coastal Union kwa misimu kama mitatu amekuwa ni akiachia goli nyingi kwa Simba. Sijui ni kwa nini, ila kwa Simba siwezi kumjaji kupitia Coastal Union. Tutamjaji yeye kama anavyojiita wa kimataifa, tumuone huko kwa kimataifa. Kwa hiyo tumwangalie kwenye ukimataifa. Kwa hapa Bongo nahisi Yanga ana mpinzani. Mimi kama Mtanzania, Simba na Yanga tutengeneze wa vijana ambao na sisi watasaidia timu za taifa na wachezaji wengi wa ndani, kwamba tunaona Simba inajivunia kwamba yenyewe ni ya kimataifa. Tukiangalia timu yetu ya taifa pale hakuna ule umataifa wala nini. Tunaangalia tu tumebezi sana kwenye Simba na Yanga na tunasahau utaifa. So ili tukue zaidi kimpira kitanzania, tusiangalie tu Simba na Yanga. Au Simba na Yanga nao wawe chachu ya kutengeneza vijana ambao wataisaidia timu ya taifa kuliko kukaa na kuangalia tugombania wakina Chama, wakina Morrison, sijui waongelee wakina Mukoko, tugombane kwa mambo ya kijinga wakati kuna vitu vya muhimu ambavyo ni kutengeneza academy nyingi za kutengeneza vijana ambao wataisaidia nchi yetu hapo mbeleni. Tunaangalia nchi kama Komoro, tunaangalia nchi kama nchi nyingi ambazo tunaziangalia sasa hivi ziko moto sana katika soka la Afrika. Na hata wenzetu wa Arabu na nchi nyingine ambazo wako vizuri tunaona wameinvest. Sisi tunataka tu kuandaa kamati ya ushindi akati hatuna washindani. Kwa hiyo tutengeneze vijana ambao watakuwa washindani na wenye utaifa ndani yao ili kutengeneza timu nzuri ya taifa, na tusibezi sana kwenye Simba na Yanga. Na Simba na Yanga vile vile itawasaidia kutengeneza pesa kupitia wale vijana, kwa sababu tumeona sasa hivi timu inaleta mfadhili kwa ajili ya kusajili watu wa nje, ila tungekuwa tuna uwezo wa kujitengenezea wenyewe vyakula vyetu hapa, sidhani kama tungekuwa tunawachukulia watu kama wafalme wanakuja tunawagombania, wakati kuna watoto. Mimi naamini tukiwatengeneza vizuri, basi tutakuwa na wachezaji wazuri ambao wataziwakilisha timu za taifa vizuri na hata hizi klabu ndani. Kuhusu Fei Toto, Fei Toto ndo watu kama wakina Fei Toto sasa tunataka tunatakiwa tutengeneze kama wale hata 200 katika nchi yetu. Tuwe tuna hata watu kama wale 500, 200 wasiopungua kama wale ndio wakina Fei Toto ambao tumewatengeneza. Fei Toto ni mchezaji mzuri kama mnavyomjua, ameonyesha kiwango kadri siku zinavyoenda, na hii yote mimi najua ni kwa sababu ya juhudi yake na kujiweka vizuri kwenye mazoezi na heshima. Mimi naamini katika wachezaji wenye nidhamu, naamini Fei Toto ni mchezaji mmoja nidhamu inamsaidia sana kufika pale anapotaka kufika. So kwa swala la Fei Toto ni juhudi tu na swala la muda, tumuombee Mungu, na sitapenda nimuone tena hapa. Misimu miwili mitatu nataka nimuone Fei Toto akipata changamoto mpya zaidi.